Ni kiongozi. Unajua vitu vingine pia viendane na vitendo, kwamba unamwambia mwananchi kwamba usiingie hapa, yaani unamwambia usiingie katika sauti ipi? Wewe unasikia sauti yake, yaani kama vile anataka vile
Kuamsha ni kukuta kitu ambacho nitakufanya.
yaani amnielewi.
Hivi mheshimiwa, kuna kitu kimoja ambacho nataka kusema, kwa sababu hawa watu hawawezi kujenga pembeni ya
Sasa hiyo kaa hivyo kama vile eleweke, unataka usimame kabisa hivi.
yani kwenye chemchemu hapo, yani hapo sasa hiyo ndo nimepewa nafasi labda
Hapo ni kwenye chemchemi.
Eneo evu, twende na
mimi. Ngoja nikwambie.
Wapo eneo.
eneo evu ndo nzuri
Kuna sehemu kuna chemchem nyingi sana ambazo watu wamejenga.
Sana.
madimbwi.
Nimepata nafasi hiyo, mimi ni mbunge.
Eh.
Sawa eh? Mheshimiwa Waziri, kuna ile
Mhm.
Ah, Mheshimiwa Spika.
chemchemu iko pale iko
Mheshimiwa Spika.
Ah, ni Mheshimiwa mbunge, sorry, kumradhi.
Eh.
Mambo gani tena?
Mwongozo taarifa.
Kuna ile chemchemu iko ukitokea Lemara pale.
Amwache. Eh.
Ukiwa unashuka ili uje utokee kambini. Ile chemchemu sasa hivi watu wamejenga mpaka karibu na chemchemu kabisa pale.
Eh.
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 Haifai kabisa hiyo, kwa sababu chanzo cha maji kile kinakufa.
Eh.
Kinakufa eh.
Unaona?
Mm.
Sasa kwa mfano tukiangalia tukienda kwenye ile chemchemu iliyoko kule kwa kutokea kwa kina Semio pale.
Mm. Eh.
Sasa naambia tu anasema mheshimiwa kaa chini.
Hiyo ndo nzuri sasa.
Kaa chini.
Soma.
Mambo mengine yaendelee.
Nasikia taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Eh. Wasikia taarifa.
Ashura, sasa hivi ukijaribu kufuatilia chemchem nyingi sana zinapotea.
Mm. Zimepotea. Yaani sio zimepotea.
Yaani kiukweli.
Na unajua kuna vitu ambavyo pia vinafanyika na ili lieleweke wazi. Unajua tunaweza tukaambiwa kitu tukakichukulia kwa namna moja ama nyingine. Tunapozungumzia mabadiliko ya tabia nchi, yaani kuna shughuli za binadamu ambazo zinaweza zikafanyika na tusione athari sasa hivi, tukaziona baadaye sana.
Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani tunapaswa kuviangalia kwa namna moja ama nyingine. Tukizungumzia sehemu wakati tunajua kipindi cha tukiwa wadogo wadogo tulikuwa tunaogelea mitoni, si ndio?
Sana.
Sasa hivi mto gani unaweza kuogelea?
Dindini. Dindini. Afu Ashura anaonekana umeogelea sana dindini.
Eh. Nini?
Sana sana nimeogelea kwenye maji.
Eh.
Nimeogelea mtoni yani sana kama samaki.
Safi. Ah, umeogelea.
Hii ni kwa wengi, ilikuwa ni maisha ya kawaida kuchukua na ile mtaani 7 8 10 mnaenda mnaogelea. Lakini kwa nini ile mito sasa hivi haitiririshi maji? Kitu gani ambacho kimebadilika?
Hamna kabisa yani. Mimi nashindwa kuelewa kwamba maji yameenda wapi.
Kulikuwa kuna Nakumbuka pia mimi nimezaliwa katika wilaya ya Arumeru.
Yameenda wapi?
Kulikuwa kuna chemchemi fulani hivi inapatikana sehemu, yani maji katika kote. Kuna chemchemi, yani mnatembea umbali fulani mnaenda kuchota maji chemichemi ile.
Unaikuta maji pale. Eh.
Lakini sasa hivi zipo.
Hakuna.
Kwa nini zinakauka?
Wakati nikitoa hoja hapa nimegusia chemchemi ukitokea Lemara kuja kambini.
Mm. Eh, kabisa. Mm.
Yaani ukitoka kwenye kata ya Profesa kuingia katika kata ya Melas Kinabo.
Eh, profesa. Eh.
Kulikuwa kuna chemchemi moja maarufu sana pale. Labda Jose kwa sababu ni moja kati ya watu wenye kufanya movement kutoka katika eneo lile kuja katika
Mm.
Neno lingine.
kata nyingine. Ile chemchemi vipi ipo?
Yaani Semio ni jambo la kusikitisha kwamba ile chemchemu ambayo ilikuwepo ambayo ilikuwa tegemewa kwa watu wa eneo lile pale ambapo
Sana. Na ilikuwa nikufahamishe tu ile chemchemi iko katikati ya kata mbili. Japo imeingia kwenye kata ya Lemara, lakini ni chemchemi ambayo ilikuwa ikisaidia kata zote ya Temi na Lemara.
kata mbili. Lemara. Temi na Lemara kabisa. Semio watu walikuwa wanatoka Temi wanakuja kuchota maji pale. Sasa hivi ukienda pale kuna makazi ya watu yamejengwa. Sasa ikishajengwa makazi ya watu, jua kabisa ile chemchemu inama. Ile chemchemu ilikuwa imeshajitengeneza. Ilikuwa una uwezo wa kukaa huku mkachota maji watu wengi tu kwa sababu maji yanatoka. Lakini sasa hivi maji hakuna pale. Ile chemchemu inazidi kusogea. Inazidi kusogea, ni imeshahama. Wakati unakuja kabla hujaingia chemchemu unakuja kuna daraja ambalo limejengwa jipya. Kulikuwa pale kuna ka mkondo cha chemchemu.
Yeah, nakumbuka.
Pale kulikuwa kuna mkondo wa chemchemu, lakini sasa hivi pale ule mkondo wa chemchemu tayari haupo, umekufa.
Haupo.
Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi kuna makazi ya watu. Na kingine ambacho kilikuwa kinasikitisha Semio, unapojenga nyumba, jua unapojenga nyumba, jua unajenga kuna choo lazima ujenge. Yale maji kuna watu ambao walikuwa wanatumia kipindi kuna ukame wa maji, watu walikuwa wanatumia kunywa. Wakati unatumia kunywa, wakati kuna choo kinajengwa pale, kuna wakati mwingine unachota maji unakuta kuna wale wadudu ambao wanarudi
Kweli. Nimeanywa sana yale maji ya pale.
Basi, basi.
reverse.
Finyo finyo.
Finyo finyo wale unayachota, lakini kwa sababu kuna ukame wa maji, unakumbuka kuna kipindi umekaa pale kanda ya ziwa, unajua kero ilikuwepo pale, maji yalikuwa hakuna.
Kweli. Maji hamna mwezi mzima.
Mm. Mwezi mzima watu unakuta unapata maji mara moja sana ya bomba. Watu basi wanaelekea kule kuchota maji. Mtu anachota yale maji hata saa nyingine kuchemsha chemsha na kunywa, tayari anapata madhara.
Finyo finyo.
Kwa sababu unajua kitu kimoja kwamba panapokuwa na makazi ya watu, mtu anapojenga choo na yale maji, yani ina maana kwenye ile choo kuna na nini?
Mm. Eh. Kuna unyevunyevu ule wa maji.
Na drains zile.
Yeah.
Zinakuwa zinaenda zinatokea moja kwa moja katika nini? Katika chemchem.
Katika chemchemi.
Kwa pale unakuja zako unachota zako maji yako unasotu, kumbe unasotu mzigo.
Na sidhani kama ile chemchemi ipo tena. Vizuri.
Kazi kweli kweli.
Kwa hiyo basi tunakuja kwamba kuna vitu ambavyo tunapaswa kuvifanya hata kama ni shughuli za kutuongezea kipato kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia tuangalie pia na maisha yetu kwa sababu tunategemea kama maji, vyanzo vya maji, wanasema maji ni uhai.
Yeah, kabisa.
Tunategemea maji, wanyama wanategemea maji, lakini vile vile viumbe hai vyote tunahitaji maji safi na salama. Sasa kama tuna changamoto ya maji, lakini bado vile vyanzo tulivyo navyo tunaviharibu. What next?